Mdau wa maendeleo nchini Ndele MWASELELA leo ametoa karavati 20 kwa serikali mkoani Mbeya kwa ajili ya kutengeneza eneo la kituo cha bajaji kilichopo eneo la Kabwe. Akizungumza kwa niaba ya mdau wa maendeleo nchini, mwakilishi wa mdau huyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika amesema Ndele MWASELELA anaungana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuinua kipato cha mwananchi na ataenda kusaidia jamii. Naye mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini Paul Ntinika akipokea karavati hizo zilizotolewa na mdau wa maendeleo nchini amesema serikali yake inashukuru mchango aliotoa kwao na kusema serikali itaendelea kumuunga mkono katika kila jitihada zake za kusaidia jamii.
Mimi kama mwakilishi wake, lakini pia ameendelea kusema anaomba ushirikiano wenu watu wa bajaji, muendelee kuvitumia hivi vitu, mtofautishe kabisa itikadi za vyama, kwa sababu yeye nia yake na madhumuni ni kuinua kipato cha kijana. Kijana yote anayependa maendeleo ameungana na rais katika kuinua na kutatua changamoto. Kwa hiyo naomba nikukabidhi kalavati 20 ambazo amezitoa MWASELELA, na bado kuna vitu vingine ataendelea kufanya.
Nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla. Tarehe 16 mwezi wa 4, Umoja wa Waendesha Bajaji na Wamiliki wa Bajaji walimwandikia barua ya kumwomba eneo hili, na tarehe 17 mwezi wa 4 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla aliridhia na kukubaliana na ombi lao, na akaniagiza pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tukafika mahali hapa na tukakutana na mwenyekiti na waendesha bajaji kwa pamoja. Nichukue fursa hii kumshukuru sana ndugu yetu mdau wa elimu, ndugu yetu ambaye ni mpenda maendeleo, anayotupenda watu wa Mbeya kwa kutukabidhi kalavati 20. Ndugu yetu mdau wa elimu MWASELELA ambaye amekuwa ni kiungo kati ya uongozi wa serikali pamoja na wananchi. Nami nichukue fursa hii kumshukuru sana ili kuonyesha furaha hii kwamba sisi wana Mbeya tunaungana naye na kutukabidhi kalavati hizi. Sio kazi ndogo, hizi ni nzito, ni za kudumu, na tunapozipokea ninawaomba mwenyekiti na viongozi wote na waendesha bajaji zianze kuwekwa mara moja. Na bahati nzuri imeshachimba msingi, na yeye kwa ahadi zake ataendelea kuwasaidia hasa kuinua kipato cha wale vijana ambao ndio wanaichipuka pamoja na waendesha bajaji na wengine, anawasaidia wengi. Kwa hiyo tumshukuru sana, tumwombee afya, awe na afya nzuri na aendelee kujitolea. Hata maandiko yanasema usichoke kutenda mema, kwani utavuna kabla nini ya kuzimia roho. Kwa hiyo Mungu ambariki sana MWASELELA kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo nirudie, tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kila wakati yuko karibu na bajaji. Ndio maana uongozi wa bajaji na nyinyi waendesha bajaji ameamua sasa mkae maeneo haya. Wito wangu ni kwamba baada ya kuwekwa hizi kalavati zote, basi tuhakikishe kwanza tunazitunza ili kusitokee uharibifu, kwa sababu inaweza kukatokea uharibifu, watu wachache kutaka kuona nyinyi mnanufaika, wakaziharibu, wakaja usiku na wakaanza kuzibomoa, lakini japo ni imara. Lakini pia eneo hili liendelee kuwa safi na maeneo mengine. Muda mfupi toka asubuhi nipo na mkurugenzi wa jiji, tunazunguka kuona maeneo ambayo yana uchafu, na sisi eneo hili tunataka jiji letu la Mbeya liendelee kuwa safi, na ukizingatia kauli ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Sisi wana Mbeya tuonyeshe wito mkubwa wa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais, tuendelee kuipamba jiji la Mbeya. Na baada ya kuweka kalvati, najua waendesha bajaji watakuwa na furaha sana. Ili kuonyesha furaha hiyo, hebu tumshangilie ndugu yetu ambaye ametukabidhi zawadi hii. Mungu ambariki sana. Kwa hiyo ni washukuru waandishi wa habari nanyi kufika kwenu, na tumuombe tu ndugu yetu MWASELELA, japo wewe umemwakilisha dada yetu, mpelekee salamu zetu kwamba sisi wana Mbeya tunamshukuru sana na tunamkaribisha siku ya ufunguzi afika hapa ili kudhihirisha kwamba alitukabidhi na wana na zile bajaji wote waendesha bajaji wao hapa kuonyesha kabisa kweli mchango wake sisi wana Mbeya tunautambua.
Na mimi sina budi kuishukuru kwa serikali ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, baada ya kutusikiliza kilio chetu kwa muda mrefu, lakini wametupa eneo bila budi, na sisi kama viongozi tukajitahidi kujiongoza, tukatafuta wadau, tukampata ndugu MWASELELA, basi akasema haina shida yoyote.
Ninaweza nikawatengenezea hilo eneo. Basi tuifikiri kama ni story, lakini siku ya siku akasema leo nendeni mkachukue karavati. Ndio tumeenda kuchukua karavati 20 hizi, tumekuja kukabidhiwa. Tunaamini na sisi madereva bajaji tutajiongeza, tunaamini tuna mafundi wako watakaojitolea na wenyewe kuweza kutengeneza hili eneo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kama sisi kama viongozi tunashukuru sana. Tunamshukuru sana ndugu mdau.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.